Roho na kweli. Maandiko matakatifu ni Agano la Kale na Jipya, ni neno lake Mungu lililoandikwa na lililotolewa kwa wateule wa Mungu watakatifu wake waliongozwa na Roho Mtakatifu, wakiandika na kunena katika Roho na kweli. Maandiko matakatifu ni ufunuo, ni kipimo halisi cha tabia yetu na ni kipimo cha hali ya kiroho na ni chombo cha kubainisha mafundisho na ni kumbukumbu iwezayo aminiwa ya matendo yake Mungu katika historia. Maandiko matakatifu ni ufunuo, ni kipimo halisi cha tabia yetu na ni kipimo cha hali ya kiroho na ni chombo cha kubainisha mafundisho na ni kumbukumbu iwezayo aminiwa ya matendo yake Mungu katika historia. Neno lake Mungu ni taa ya miguu yangu na mwangaza wa njia yangu. Kila neno la Mungu limehakikishwa, Mungu ni ngao yao kwa waaminio yeye. Kwa sheria na ushuhuda, wasipotembea katika maandiko, hapana asubuhi kwao. Neno lake Mungu ni taa ya miguu yangu na mwangaza wa njia yangu. Kila neno la Mungu limehakikishwa, Mungu ni ngao yao kwa waaminio yeye. Kwa sheria na ushuhuda, wasipotembea katika maandiko, hapana asubuhi kwao. Maandiko matakatifu ni ufunuo, ni kipimo halisi cha tabia yetu na ni kipimo cha hali ya kiroho na ni chombo cha kubainisha mafundisho na ni kumbukumbu iwezayo aminiwa ya matendo yake Mungu katika historia. Maandiko matakatifu ni ufunuo, ni kipimo halisi cha tabia yetu na ni kipimo cha hali ya kiroho na ni chombo cha kubainisha mafundisho na ni kumbukumbu iwezayo aminiwa ya matendo yake Mungu katika historia. Maandiko matakatifu ni ufunuo, ni kipimo halisi cha tabia yetu na ni kipimo cha hali ya kiroho na ni chombo cha kubainisha mafundisho na ni kumbukumbu iwezayo aminiwa ya matendo yake Mungu katika historia.